Vyuma hivi ndivyo vimewekwa katika ukingo wa daraja hili, jambo ambalo limewakera madereva na sasa wanasema wanaendelea kushuhudia hasara, kwani mizigo yao inaendelea kukaa barabarani na hakuna mipango ya daraja hili kukarabatiwa. Mizigo inazotolewa Lodwar hadi Kitale, haswa samaki kutoka Kalokol na kupelekwa Sirare hadi nchi ya Kongo, inaendelea kuoza katika eneo la Kainuk, huku mboga na matunda zinazotolewa Ortum zikiendelea kunyauka kila kuchao. Imebidi wafanyabiashara kugharamikia zaidi baada ya kutafuta mbinu mpya ya kuokoa mali yao. Wanaotaka mizigo yao ifike haraka ni sharti watafute magari mawili ambayo baada ya kufika Kainuk inalazimu walipe mabeba watakaopakua na kupakia mizigo katika gari la pili ng'ambo ya mto.
Tumeishi Kainuk one week, wamekarabati, tumerudi, tumeenda, tumekuja tena kufika ng'ambo ile ya West Pokot pia imecrack, tumeambiwa daraja imeoza. Tumekuwa na shida na tujaona usaidizi wowote kwa hii barabara.
Hali hii imewafanya madereva kuhangaika sana, na hapa ikiwa mpakani mwa kaunti ya Pokot na Turkana, madereva hapa wanalalamikia ukosefu wa usalama wanapopiga kambi na wamelazimika kurudisha magari yao hadi eneo la Lous ambapo kuna usalama. Wanasema maafisa kutoka jeshi na maafisa wa KeNHA huja hapa kuangalia hali ya daraja hili mara kwa mara wakiwa hapo, lakini hakuna yeyote ambaye amezungumza na wakaazi na madereva kuhusu ujenzi wa daraja hili.
Tuna magari ambayo iko na deni. Hizo gari ambao siko na deni tunadaiwa kila siku, kila siku tunadaiwa. Sasa tukikaa hapa tutakula sisi wenyewe tumeajiriwa. Hiyo pia ni hatuwezi pata mshahara yetu, haiwezi toka kwa sababu wakati tuna move ndio huwa pesa inapatikana.
Kwa sasa malori yanayosafirisha mafuta na vifaa vya ujenzi yanalazimika kutafuta njia mbadala na ambayo ni ndefu ya kupitia nchi ya Uganda ili kuingia Turkana, na hivyo sasa bei za bidhaa muhimu zinaendelea kupanda huku mafuta yakiuzwa bei ghali katika kaunti ya Turkana.
Wafanye mpango watengeneze barabara hii ndogo, malori ipite, alafu baadaye watengeneze hii kubwa hii, wakitengeneza polepole.
Cheboit Emmanuel, Nipashe Wikendi kutoka kaunti ya Turkana.